Nani mwingine mwenye swali? Maana hapa Jacaranda ni kama maswali hata ndio ya maana kabisa.
Oh, naona Moshi pale amebadilika. Njoo Moshi.
Omosh kwanza, Omosh ndiye anatakikana kusaidia yeye.
Hata ubadilike hata tunakuona.
Itabidi atoe kanzu aweke kwa mfuko, alafu kofia aweke kwa mfuko. Kwanza aache Uislamu abadan.
Kabisa.
Akuje tuambie walimdanganya nini hapa. Tena wapigie simu waje. Wapigie simu waje.
Omosh njoo tafadhali.
Omosh kuja nikusalimie. Mpelekee maiki pale.
Anakuja, anakuja.
Kuja nikusalimie.
Ni mzuri tu.
Hakuna shida hapo, maswali inaulizwa kila mtu, hakuna mtu anazuiwa. Haya, keti kidogo hapo. Mpe maiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wabarakatuh. Assalamu alaikum wabarakatuh. Assalamu alaikum wabarakatuh.
Huyu ndugu yetu, naona watu wanacheka, wanamjua tayari. Mmemwona kwa TikTok, sio? Alikuwa anafanya watu da'wa wa Waislamu, na yeye alikuwa bado hajakuwa Muislamu, sivyo? Sasa nashukuru umekuja, asante sana. Erokamano, erokamano, asante sana umekuja, na ameamua kuwa Muislamu yeye mwenyewe. Kwa hivyo umeamua kuwa Muislamu, sio? Hakuna mtu amekulazimisha. Na nasikia pia umeanza kufunga. Sasa insha Allah tutakushikia shahada uende ukatawadhe insha Allah. Sema ashhadu,
Ashhadu,
ashhadu an la ilaha
ashhadu la ilaha
illa Allah
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdu Wa rasul.
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sema natamka kwa ulimi
Natamka kwa ulimi
na nakubali kwa moyo ya kwamba hapana apasaye
nakubali kwa moyo ya kwamba hapana apasaye
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake.
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Peke yake.
Natamka kwa ulimi na nakubali kwa moyo
Natamka kwa ulimi nakubali kwa moyo ya kwamba Muhammad Ni mtume wake.
ya kwamba Muhammad ni mtume wake. Takbir. Waitwa nani?
Naitwa Mosi Akabawa.
Na ungependa jina gani?
Hiyo tu yenye nasemaga Abdullahi.
Abdullah. Basi Abdullahi ndio jina bora Mwenyezi Mungu anapenda zaidi. Kwa hivyo can I hug you? Endelea. Karibu. Zakala. Karibu. Inshallah, karibu sana. Kwa hivyo huu ni mwalimu wako Hussein atakuonesha kutawadha. Inshallah. Karibu sana. Asante. Hakuna kula eh? Umeanza kufunga.
Nakwambia mwenzangu Christian, wache mtu wa Muslim akujibu. Sisi hatuwezi ona mtu anateseka na tumpite. Hakuna. Hakuna. Sisi kama watu wa Muslim, nitakwambia hatuui mtu. Tunatubu.
Yaani Osama alikuwa anatubu mo.
Huyo ni kila mtu, sikia, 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 kila mtu hapa duniani, unaweza kuwa Christian, unaweza kuwa Christian, lakini hujui mambo ya Christian ni nini. Unaweza kuwa Christian, unaweza kuwa Christian, lakini hujui mambo ya Christian ni nini. Unaweza kuwa Christian, unaweza kuwa Christian, lakini hujui mambo ya Christian ni nini. So kama wewe ni mtu wa Christian, ingia kwa kanisa Sunday na Saturday, omba. Omba Mungu yako.
Haya, nani mwingine mwenye swali? Maana hapa Jacaranda ni kama maswali hata ndio ya maana kabisa.
Oh, naona Moshi pale amebadilika. Njoo Moshi.
Omosh kwanza, Omosh ndiye anatakikana kusaidia yeye.
Hata ubadilike hata tunakuona.
Itabidi atoe kanzu aweke kwa mfuko, alafu kofia aweke kwa mfuko. Kwanza aache Uislamu abadan.
Kabisa.
Akuje tuambie walimdanganya nini hapa. Tena wapigie simu waje. Wapigie simu waje.
Omosh njoo tafadhali.
Omosh kuja nikusalimie. Mpelekee maiki pale.
Anakuja, anakuja.
Kuja nikusalimie.
Ni mzuri tu. One hour, njoo.
Hakuna shida hapo, maswali inaulizwa kila mtu, hakuna mtu anazuiwa. Haya, keti kidogo hapo. Mpe maiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaykum wa barakatuh.
Sasa mimi naitwa Ndasha, mimi ni Mkristo. Na wewe?
Abdullah Yusuf.
Na wewe ni Muislamu?
Yes.
Niko na swali kwako. Kwa nini uliamua kuwa Muislamu?
Ni mimi najijua kwa nini nilienda huko.
Ni wewe unajijua, huwezi kunieleza, huwezi.
Na tena nitakwambia.
Sasa kuna kitu moja nataka nikuulize tena. Unamjua Mtume Muhammad?
Namjua, ni mtume.
Wa nani? Alitumwa na nani? Nani alimtuma Muhammad? Kwani tena tuongee tu maana hakuna vita. Mimi ni mwanadamu tu kama wewe, mimi ni rafiki yako, wewe ni rafiki yangu, tuongee tu na maneno ya Mungu. Hebu mpe wewe kidogo na usikie. Msomaji, hebu nipe Qur'ani 10:106. Kwanza nimpe dose kachubari. Hiyo inaitwa kachubari.
Qur'ani 10 Inasema hivi.
106.
Na nikaambiwa
Qur'ani 10:106.
106. Ndio hiyo.
Anzia, hebu anzia 102.
102 inasema hivi.
Inasemaje?
Basi wanangoja jingine.
Sasa Omosh, sikia haya maneno, si yangu si yako, ni ya Muhammad. Kwanza mimi tuogelee Muhammad, si ni kuogelee wewe. Sasa Muhammad anasema wanagoja jingine.
Ila kuwajia mfano wa siku za adhabu.
Mpe maiki kwanza kidogo. Omosh.
Endelea.
Muhammad anasema katika Qur'ani wanagoja siku ya adhabu, si ndio? Siku ya adhabu. Haya, mpe. Maliza andiko.
Inasema hivi.
Hey.
Zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Maliza.
Sema.
Sema Muhammad.
Basi ngojeni.
Ngojeni siku ya adhabu.
Mimi
Muhammad anasema ako pamoja na wanaogojea nini? Omosh. Muhammad anasema ako pamoja na wanaogojea nini? Siongee.
Endelea na kusikia.
Mpe huyo. Ayubu 32:15. Ayubu 32:15.
Ayubu 32 Sema hivi.
15. Hey.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahanamu.
Waislamu Mpe maiki, mtafikia nini?
Jehanamu.
Uko tayari kwenda jehanamu?
Kabisa.
Sasa wewe sina la kukusaidia lingine. Kama ushaamua kwenda jehanamu.
Kabisa niko ndani.
Haya, mpe huyo, wacha nikuongezee mwingine. Msomaji, Asili ya Majini.
Naam.
Ukurasa wa 20.
Usiende Omosh tafadhali.
Yaani Omosh unasema unaenda jehanamu?
Hey. Hatari sana.
Omosh, hebu sikiliza shehe mmoja wa Kiislamu ambaye ni mwanachuoni anasemaje hapo.
Inasema hivi.
Alafu wewe unakuja na hiyo kanzu yako. Hatuna kanzu, kwanza ni nguo kama nguo zingine. Si hata ni nguo ya ibada. Kanzu ni nguo tu kama mtumba pale vile mtu anaweza kununua. Unaona? Ni vile Waislamu wanafikiria ati sababu umesilimu, umevaa kanzu, sasa umepata nguo ati ya Mungu. Hakuna. Soma hiyo tusikie.
Inasema hivi.
Ehe.
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba Za kumwezesha shetani
nini? Soma vizuri. za kumwezesha shetani
na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Ni nani?
Na kuwa Waislamu.
Twende.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani Muislamu.
akawa Mpe maiki. Shetani alisilimu akawa nani? Omosh.
Mnatupiga.
Si kukupiga, hiyo vitabu tunasoma tu vile zimeandikwa. Hatuongezi.
Si unajua mimi pia niko na Qur'an huwa nasoma.
Haya sasa tusomee. Tusomee Qur'ani yako, tusomee.
Sijabeba, sijiko nayo.
Si ndio hiyo nikusaidie ama nikupe ingine?
Hapana.
Hapana, sasa nasema hapana, aje hii ni Qur'ani na ni mpya kwanza.
Hapana.
Eh. Shika hii, ndio hii Qur'ani, tena ni mpya.
Niko na ingine, niko na ingine.
Sasa kwani hiyo si Qur'ani? Si hiyo ni mpya hiyo?
Sasa unanipea mbili na niko na ingine.
Haya sawa basi. Mwingine mwenye swali? Maana Omosh ni ameshaamua kwenda jikoni. Sasa enda jikoni na si kula chips.
Na sio kula chips.
Ujue ni kuchomwa.
Ni kuungua.
Ni kuungua.